Mama akaniambia, "Now this is too much," kwa sababu ya yale matatizo ambayo nilikuwa napitia, na ndipo walifikia mahali wakaanza kutafuta what could be the issue, kwa sababu magonjwa, kwenda hospitali, mara nimeenda shule sijaweza kusoma, nimerudi nyumbani, na kumbe kile ambacho ninaendelea kupitia ni maneno yaliyotamkwa na shosho.
Yaliyotamkwa na shosho.
Alipawa jina na mama yake kutokana na ule uchungu ambao alikuwa amepitia, akaitwa Jabez. Maana meaning ya Jabez ni pain, ni distress.
Pain.
Sasa akapitia mambo magumu, akapitia mambo mazito kwa sababu ya lile jina ambalo alikuwa amepawa. Sasa nateseka, nikapitia kipindi cha zaidi ya miaka 10 na chini ya magonjwa ambayo hayaishi. Kumbe kile ambacho kinanipiga ni jina ambalo baba yangu alikuwa amekataa, lakini nyanya akaimpose lile jina, akasema kwamba ni lazima tuhifadhi.
Hello, a very warm welcome to my story edition, or rather my testimony on Tales by Nelima. And today I'm with a man of God who is going to share his testimony about the spoken word, the power of the spoken word. My good name is Edith Nelima. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Karibu sana mchungaji.
Asante, Madam Nelima.
Yeah. Yes.
Yes.
Welcome to the show.
Thank you, madam. Asante sana.
Yeah, imagine I've come all the way from Nairobi to Kitengela just to look for this man of God.
Thank you, thank you.
Yeah, this story must be amazing.
Thank you.
Yeah.
Asante.
So labda mchungaji, just introduce yourself, wakujue ni nani.
Oh yes. Okay. Majina yangu naitwa Apostle Ezekiel Musembi Muunda. Mimi ni mchungaji wa makanisa ya Mission Victory Churches. Tuko na makanisa within the country na currently tuko katika mji wa Kitengela along Saitoti Road. Ndipo mahali ambapo tuko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yes.
Wow.
Yeah.
Na mlikuja mbali sana.
Tumetembea badake, unajua Injili, Biblia inasema endeni ulimwenguni kote, and I believe Kitengela is part of the world.
Wow, amen.
That's why we are here.
Yeah.
Yes.
Now mchungaji, I know you have a story. I just want you to take us through your story.
Yes.
Unapofunza watu about the power of the tongue, the power of the spoken word. Just take us through your story.
Yes. Oh, thank you. Asante madam. Na kwanza mtu akikuwa anakuanga na stori zake ni nyingi, na yale mambo ambayo mtu anapitia from one step ya maisha kwenda to another step ya maisha inakuanga si rahisi.
Sure.
Na I want to thank God kwa sababu ya Mungu kufungua nafasi ukuje, because I've really been, nimekuwa sana nikitaka ni share na watu juu ya story ya maisha yangu. Actually ni story, ni ushuhuda wangu, lakini katika ushuhuda huu naamini ya kwamba utasaidia watu wengi, utajenga maisha ya watu wengi, utabadilisha maisha ya watu wengi, na kuna mambo mengi yanaenda kutendeka. Manake kuna mambo nimepitia na nilipitia katika maisha haya na nikaona ni vyema ni share story yangu ya maneno yaliyozungumzwa na kule nyuma, na haya maneno yalitokana na nyanya na maneno haya yakasumbua maisha yangu.
Gen Z wanasema shosh, eh? Yani shosh, eh.
Shush, shush. Na sasa yale maneno ya shush sikujua yalitusumbua, na hasa tatizo lilikuwa ni jina, na mara nyingi majina yako na maana.
Eh. Yeah.
Names have meanings, na usipokuwa careful kati ya yale majina ambayo unapokea yanaweza yakaleta shida. Nilipitia chini ya curse, laana ya miaka 13 kwa sababu ya issue za jina, na hata it's beyond 13 kwa sababu nilipitia magonjwa mengi on and off, on and off, mpaka wakati nikiwa na hilo jina, mpaka wakati ambapo nilikuja nikafikia mahali nikaelewa na nikajua.
Ukiwa na hilo jina.
Sasa Story yangu inaanza mbali. Na Nelima, story yangu inaanza kule hata wakati nikiwa katika tumbo la mama. Kwa sababu nilipata habari ya kwamba shoshi yangu kuna lile jina ambalo alitaka wakati ambapo nimezaliwa nipawe lile jina. Na lile jina ambalo yeye alikuwa amelichagua, alikuwa amechagua jina, alikuwa ametaka niitwe Nzoka. Nzoka kwa Kikamba ni nyoka, snake. Hilo ndilo jina ambalo nilikuwa nikuwe nalo. Lakini wazazi wangu hawakutaka lile jina. Hawakuwa wanapenda lile jina, kwa sababu baada ya kufuatilia baadaye nilirealize ya kwamba jina Nzoka ilikuwa ni jina la babu yangu.
Babu yako.
Na babu yangu alikuwa ni mtu wa traditions. Kuna zile traditions ambazo zilikuwa za kimila. Na kuna mambo mengi mazito na mabaya ambayo alikuwa amefuata ukoo kutoka na huko nyuma. Sasa baadaye Shosh akainsist ya kwamba mtoto huyu ataitwe Nzoka.
Aitwe Nzoka. Hey.
Sasa jina hili sasa wanajua maana ya, wanajua yale mambo ambayo wamekuwa wamepitia. Sasa ikakuwa ni shida. Sasa hata wakati ambapo ninazaliwa kukakuwa kuna mvurutano, kuna push here and there kati ya baba na mtoto anazaliwa na shosh. Maanake shosh yuko na ile wish yake, naye baba hataki hiyo wish. Sasa kwa sababu they had no otherwise, manake huyu ni mzazi wao, hakuna vile wangefanya, hilo jina tu ilibidi tu liachiliwe, na nikaitwa Nzoka na nikakaa na lile jina.
Uitwe sasa.
Sasa Nzoka ni jina la babu, na hilo jina nyanya amekuja ameamua hili mjukuu wangu lazima atapewa hili jina. Kumbe hatujui, kumbe kulikuwa na hidden agenda.
Agenda. Over that name.
Kulikuwa walitaka ni inherit.
Oh.
Walitaka ni inherit zile traditions, walitaka ni inherit. Sasa wakati ambapo nimekuja nimefikia katika level, nimekuja nimefikia mahali nimezaliwa, sasa lile jina ikawa hakuna alternative Nelly. Nikapawa lile jina na nikaanza kutembelea na kukaa katika lile jina, na nikasonga nikaendelea. Sasa lile jina nikaendelea nikikua. Sasa wazazi hawakuwa wamejua, wao walikuwa wanakataa tu jina, lakini hawakuwa wanajua the meaning of that.
Hawakujua the meaning of that. Oh.
Na hawakujua ya kwamba jina linaweza kuwa na nguvu ama authority fulani ambayo inaweza ika affect. Lakini wakawa ni kama hawataki, lakini sasa nimeitwa, iweje, ifanyike nini?
Hawana budi.
Hawana budi. So I had to live na nikakaa kwa hilo jina. Lakini kutoka kipindi kile ambacho sasa ile weaning period ya mtoto kuanza kukua na kuanza kuinuka, nikaanza kudevelop magonjwa ambayo yalitatiza. Nikawa mtu wa on and off. Sasa hii ndio ripoti ile ambayo nilipawa na baba na huko. Ikawa mara nyingi niko nimegonjeka, nimepelekwa hospitali, napitia ndoto mbaya, aya, ninapitia mazingaombwe mengi ambayo yalitesa maisha yangu. Sasa wazazi hawajui. Nikaenda, nakumbuka ni mara nyingi nilikuwa naweza enda shule na nikakaa muda kidogo, nasoma kidogo, ninatoka, nakuwa niko nyumbani, ninakuwa ni wa kupelekwa hospitali na mambo kama yale. Na ikawa ni tradition ambayo haieleweki kwa nini inatokea na sababu yake kutokea ni nini.
Jina.
Ni jina, kumbe ni jina. Kumbe niliitwa Nzoka, na kuna zile traditions ambazo zilikuwa zinaendelea. Na sasa kwa sababu ya ile ya wao kukataa kuwa hawataki mtoto aitwe ili jina, yale mambo yakanini. Sasa wakati nilikuja nikazaliwa, still walikuja wakaendelea kuinsist ili jina tulipatia huyo mtoto, lakini hatukutaka apawe. Na mimi wakati ambapo nilianza kukua kidogo, nikaanza kuona yale matatizo mengi na yale mambo ambayo tunapitia. Kipindi kimoja ninaelezwa ya kwamba kwa sababu ya hii mvurutano kuna wakati mmoja shoshi yangu alikuja akaongea maneno yalikuwa mazito sana. Na sasa Akayatamka, akayazungumza. Ni maneno gani ambaye aliongea? Alisema mumekuwa mkipinga na mkikataa ile jina ambalo nilipeana kwa huyu mtoto, lakini mjue ya kwamba hilo ndilo jina ambalo amepawa na hilo ndilo jina atakulia. Lazima sasa ikawa ni lazima hilo lazima ndilo atakulia, ndilo atakuwa nalo, kwa sababu lazima mbegu, lazima uzao, lazima jina la kiukoo tulihifadhi katika kizazi chetu.
Atakulia. Oh, atakuwa nalo.
Na yule ambaye anabeba, yule ambaye tumechagua abebe hilo jina ni huyu. Sasa baada ya magonjwa kuanza kuja na matatizo kuanza kuja, sasa still wakawa ni wanahisi it's like haya maneno, yale maneno ambayo shosho alikuwa ameongea yana affect, kwa sababu alisema kwamba kadiri mnavyoendelea kukataa na hata mkikataa, tumeamua, tumefanya decision na hilo ndilo jina huyu atabeba, na ndiye atabeba jina la ukoo, na ndiye ambaye atabeba jina la kizazi hiki. Na nikaendelea kukua, lakini on off hospitali, on off magonjwa, mara nimeshikwa na hii, nimeenda hospitali, nimetibiwa, mara nimetoka, nimerudi shule, nimekaa kaa kidogo, another complication ikaendelea. Ilibidi nilikaa katika shida hii kwa kipindi ambacho ni zaidi ya miaka 13. Sasa kumbe ni yale maneno ya mkikataa, yale madhara mtakutana nayo kadiri mnavyoendelea kukataa ili jina ambalo tulipatia mtoto, yale madhara ambayo mtakutana nayo na huyu atakutana nayo yatakuwa ni mengi. Sasa niliwahi kaa kipindi ni katika malelezi ya nyanya. Niliwahi kaa kipindi katika malelezi ya nyanya. Unajua majira yale mama yuko kazini, baba yuko kazini, they are busy. Yule mtu ambaye anaweza akatutake care ni nyanya.
Ni nyanya.
Sasa nilipitia majaribu, nilipitia mateso kwa sababu mara nyingi nyanya hakuwa alinibeba katika hali nzito, katika hali ya ugumu. Wakati mwingine nikawa napitia magumu, nikawa naeleza wazazi wangu, lakini sasa vile kwa sababu ya kushikana na kuwa busy katika masuala ya kazi, ikawa there is nothing they can do. Niko chini ya mikono ya nyanya. Na wakati mwingine angeniongelesha maneno yalikuwa mazito, wakati mwingine angenitusi na maneno yalikuwa mazito sana. Kwani wewe ulitoka wapi? Nakumbuka kipindi kimoja nikiwa nimekuwa kuwa saa ile nimeanza kuelewa elewa, nafikiri kipindi hicho nilikuwa around darasa la 6. Alikuja akaniuliza sijui tulipita, kuna jambo lilisababisha tupitane, na akaniongelesha maneno yalikuwa na nguvu sana. Wewe sijui ulitoka wapi? Sijui kutoka uzaliwe nilianza kung'ang'ana na wazazi wako kitambo, na sijui wewe ni mbegu gani, na yale maisha ambayo utakaa kama wazazi wako hawata cooperate, yale maisha utakuja kukaa yatakuwa ni maisha mazito sana, yatakuwa ni maisha magumu sana. Hata sijui wewe ni mbegu gani, hatuelewi wewe ni mbegu ya aina gani katika familia hii. Na kutoka pale still ile situation ya magonjwa na kukaa katika hali ya magonjwa hayakuisha. Tukasonga, tukaenda, miaka ikaenda, nikaenda mpaka wakati ambapo hali ilikuja ikapersist sana na situation ikakuja ikapersist. Kipindi hicho sasa ni hapa nikiwa karibu miaka 10 mahali pale hivi nilikuwa nimepanda panda, nimeingia darasa la 7 la 8 kule. Wazazi wangu ndipo walianza kuona ya kwamba this is not very normal. Hii hali si ya kawaida.
They started seeing a problem.
They started seeing a problem. Kwa sababu kipindi chengine ningegonjeka nikafikia katika hali ya kufa. Nakumbuka wakati mmoja mama yangu akiniambia kwamba ni Mungu tu, wewe hufai kuwa upo, ni Mungu tu alikuweka. Unapoishi shukuru, kuwa unashukuru Mungu kwa sababu haufai kuwa, unafaa kuwa uliondoka kitambo, kwa sababu ya yale maneno ambayo nyanya yako alikuwa anaongea juu.
Kitambo.
Ikafika mahali mama akaniambia, now this is too much, kwa sababu ya yale matatizo ambayo nilikuwa napitia. Na ndipo walifikia mahali wakaanza kutafuta What could be the issue? Kwa sababu magonjwa, kwenda hospitali, mara nimeenda shule sijaweza kusoma, nimerudi nyumbani, na kumbe kile ambacho ninaendelea kupitia ni maneno yaliyotamkwa na shosho na nguvu ya jina ambalo nilikuwa nimepawa.
Yaliyotamkwa na shosho.
Na wakati wale ambao ni wasomi wa Biblia, unaposoma habari za katika Biblia, watu ambao maybe waliwahi pata majina, mtu kama Jabez. Jabez alipawa jina na mama yake kutokana na ule uchungu ambao alikuwa amepitia, akaitwa Jabez. Maana meaning ya Jabez ni pain, ni distress.
Pain.
Sasa akapitia mambo magumu, akapitia mambo mazito kwa sababu ya lile jina ambalo alikuwa amepawa. Sasa nateseka, nikapitia kipindi cha zaidi ya miaka 10 na chini ya magonjwa ambayo hayaishi. Kumbe kile ambacho kinanipiga ni jina ambalo baba yangu alikuwa amekataa, lakini nyanya akaimpose lile jina, akasema kwamba ni lazima tuhifadhi. Lakini historia ninaambiwa ya kwamba ya kule nyuma, watu wengi wetu katika familia yetu, kwa sababu ya walikuwa wamepitia Nzoka alikuwa amepitia katika kukuzwa kwake, alikuwa amekuzwa katika shida nyingi sana, na akakuja baadaye akaingia katika tradition, akawa ni mtu wa tamaduni, akawa ni mtu wa tradition, mtu ambaye anapitia katika tamaduni nyingi. Na sasa nimekuja nime inherit lile jina na nimebeba lile jina, yale mambo ambayo alikuwa anapitia kule, maankolo wangu yale ambayo walikuwa wanapitia mazito, yale walikuwa wanapitia ni kama yamehama, yamekuja kwangu.
Yamekuja kwako.
Sasa nimebeba kipindi cha zaidi ya miaka 10 na tunaelekea karibu miaka 10, zaidi ya miaka 10 nikiwa nimepitia katika utumwa na katika shida kubwa. Lakini ikafikia mahali, manake unajua ya kwamba wakati ufika watu wakatambua Madam Nelly, na wanapotambua Nelima, wanafika mahali mtu anatambua, na anapotambua anajua kwamba oh, kumbe hapa.
Ni kweli.
Na ni vizuri wakati mwingine kuangalianga maisha yako na unajiita kama mkutano,
Ni ukweli, una analyze maisha yako, unaona inaenda aje.
una analyze maisha inaenda aje na mambo inafanya gani.
Yeah.
Watu wengi hawana ile nafasi ya kujiita kama mkutano, because wakati mwingine unafaa kuangalia vile maisha yako imeendelea from step to step, point after point, ukaona ya kwamba hii si kawaida, this is not normal. Lakini unajua kuna watu ambao wanafikirianga maisha ni kawaida, mambo yanapitia katika maisha yao, lakini hawana ile time ya kuanalyze kwa nini nimepitia haya. Sasa wakati mwingine ni vizuri kukaa ukaangalia, nyanya yangu alikuwa hivi, babu alikuwa hivi, maankolo zangu walikuwa hivi, mashangazi wangu walipitia haya, na yale mambo ukafanya ile analysis na ukaangalia maisha yako na ukaangalia kile ambacho wewe unapitia kama mtu, na ukajua ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba haya ambayo ninayapitia ni kwa ajili ya kitu fulani.
Kitu fulani.
Alafu ukaanza kuchimba kutoka pale na ukaanza kutafuta suluhu kutoka pale. Kwa hivyo wakati ulikuja ukafika na tushukuru Mungu kwa sababu ya watumishi wa Mungu, na especially wale ambao Mungu amepatia neema ya revelation, ya kuona na kupredict mambo katika maisha ya watu. Na tulikuja tukakutana na huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuja akatueleza na akatujuza, akataka kuchimba ajue exactly history. Na wakati mmoja nakumbuka nikiwa na baba yangu tulienda kwa huyu mchungaji, na huyu mchungaji akaanza kueleza mtumishi wa Mungu yale matatizo ambayo mimi mtoto wake nilikuwa nimepitia, na mimi nikapata nafasi ya kueleza yale mambo ambayo mimi kama mtu nilikuwa ninapitia.
Unayapitia.
Na ilifikia mahali katika hali ya kupeleleza na kuchunguza na kutu question, kutuulizia, akaspot mambo ya jina. Akageukia baba yangu akamuuliza, na kwani huyu mtoto wako ndiye anaitwa nani? Ndipo alisema ya kwamba jina ambalo amekulia na tunamuita mpaka leo hii Ni Nzoka.
Nzoka.
Unaona? Na mchungaji huyu alirudi akauliza, baba, Nzoka ni nani kwenu? Ndipo alieleza akasema kwamba Nzoka ni babu yetu. Babu yetu ndiye alikuwa ameinherit hilo. Na akajaribu kuulizwa aeleze historia, aeleze mambo fulani yanayohusiana na babu.
Na babu.
Ndipo alieleza mambo mazito magumu ambayo walikuwa wamepitia katika familia.
What?
Kumbe baba yangu hata yeye alikuwa amepitia mambo kama yale yale ambayo nilikuwa nimepitia ya magonjwa. Kuna kipindi baba yangu alieleza akasema kwamba alilazwa kwa kipindi cha karibu miezi 3 non-stop akiwa hospitalini. Na baadaye Mungu akakuja akamhurumia akatoka. Sasa kumbe haya matatizo ambayo ninapitia ya hospitali on and off, on and off, kumbe ni kitu nimeinherit kutoka kwa huko juu, kimeteremka kimekuja mpaka kwangu.
Uko juu.
Sasa mchungaji akatoa, ndipo alieleza mzazi akamwambia kwamba haina budi, lazima tutavunja madhabahu ambazo ziko juu ya jina hili.
Madhabahu.
Kumbe jina linaweza beba madhabahu. Kumbe jina linaweza likabeba laana fulani. Kumbe unaweza ukainherit laana ambazo mtu mwingine alibeba kwa sababu ya kuinherit ama kubeba jina lake.
Ziko hapo juu. Kwa jina.
Sasa yale matatizo babu alipitia, baba akawa alipitia, ina big chunk ya yale mambo. Baba kuanalyze maisha yake ndiyo ambayo mimi ninapitia. Sasa ilifika mahali ikawa ni lazima tubadilishe jina. Na sasa pale ndipo ambapo sasa mchungaji alisema kwamba lazima tuwe na ibada. Ndipo hapo nilielewa ya kwamba kuna tofauti ya maombi na ibada. Yes, ni katika ibada ndipo madhabahu zinavunjwa.
Okay.
Madhabahu hujengwa katika maisha ya mtu na madhabahu huvunjwa katika maisha ya mtu. Sasa baba yangu akaelezwa, akaambiwa ya kwamba mambo kama haya lazima yafanyiwe ibada na tuvunje maagano na covenants ambazo zimebebana na jina hili Nzoka, na mtoto huyu tumbadilishie jina, na jina langu likabadilishwa. Sasa nikaacha kuitwa Nzoka, nikaanza kuitwa Musembi.
Wow. Now what is the meaning of Musembi?
Musembi. Sasa Musembi inamaanisha mtu wa kuenda haraka, mtu wa kuchukua hatua, mtu wa progress, mtu wa kuendelea.
Oh, kuna progress, eh?
Musembi ni mbio, kusemba. Maana ya Musembi ni kusemba, ni kwenda haraka, ni mtu wa haraka. So they changed my name, na jina langu likabadilishwa kutoka kwa Musembi, kwa Nzoka, nikaanza kuitwa Musembi, na nikachukua lile jina.
Panzoka Musembi.
Good enough, nilikuwa sijafikia ule umri wa kuchukua kitambulisho.
Oh, so it just worked for you well.
It worked for me well. Sasa nikabadilishiwa jina na nikafanyiwa ibada kwa madhabahu ya kiungu, na mtumishi wa Mungu akavunja yale maagano na zile madhabahu ambazo zilikuwa zinaandamana na jina hili ambalo nilikuwa nimeitwa Nzoka, na yale mambo ambayo yalikuwa yamepata baba, yalikuwa yamebebana na babu. Unajua laana inaenda kutoka kizazi cha kwanza hadi cha nne. Biblia inasema kwamba ni from one generation ya kwanza mpaka ya nne, fourth generation.
Yeah, at fourth generation.
Sasa nikapata share ya zile laana ambazo zilikuwa zimetoka na huko juu za magonjwa, matatizo, shida nyingi, na nikapita. Nimekueleza kwamba nilikaa zaidi ya miaka 13 nikiwa ni kuingia hospitali kutoka hospitali kutoka. Sasa imekuja imefika wakati jina imebadilishwa. Sasa nimehamishwa kutoka kwa jina Nzoka, nimeletwa kwa jina Musembi.
Mpaka kwa Musembi. Na hii ibada ilifanyika wapi? Kanisani ama ilikuja nyumbani kwenyu?
Ibada hii tulienda kanisani.
Okay.
Mzazi wangu, baba yangu alinipeleka kanisani, na baada ya kunipeleka kanisani, pale kanisani ndipo alienda akaeleza mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu alinichukua na nikapelekwa katika altar, katika madhabahu, na yule mtumishi wa Mungu alizungumza maneno ya kiungu na alivunja zile madhabahu ambazo zilisimamishwa.
Okay.
Kuna maandiko yako katika kitabu cha Gideoni. Gideoni anaambiwa avunje Madhabahu, atafute dhabihu na avunje madhabahu ya baba zake ambazo walikuwa wamesimamisha na ambaye ilikuwa inaleta defeat Israeli, ambaye ilikuwa inasababisha Israeli wapitie a lot of defeat. Baada ya kuvunja zile madhabahu na kuharibu miungu ya baba zake, kuharibu miungu za baba zake, ndipo change ilianza kuingia. Little did I know, Nelima, maisha yangu yakaanza kubadilika baada ya kubadilishiwa lile jina. Kipindi kimoja na wakati huu kabla, kile ambacho kilisababisha niende pale baada ya kukaa kwa hospitali kwa muda, nilikuja nikashikwa na tatizo la kuwashwa na mwili. Kuwashwa na mwili.
Now after kuombewa.
Kabla ya kuombewa.
Oh, kabla.
Hii ndio sasa ilichangia ikafikia mahali sasa wazazi wakaona kwamba this is too much, imeenda too much.
Mtafute maombi.
Sasa because baada ya kukaa hospitali kipindi kirefu, nilikuja nikawa najiwasha mwili ukawa unawasha. Kipindi kile sijakuwa sana, niko kule tu chini naendelea kusoma, lakini sasa ikawa hata mambo ya shuleni imekuwa ni ngumu. Unajua kuna mambo unaweza ukapitia katika maisha haya mpaka hata watu wakawa wanakureject, mpaka watu wakawa wanakukataa. Nikawa hata nikienda shuleni hata wanafunzi wenzangu hawanikubali. Manake ni kujikuna, kujikuna. Sasa kufuatilia nikakuta ya kwamba baba yangu aliwahi kuwa na tatizo hilo hilo,
Na kujikuna.
Lakini sasa yangu ilikuja ikakua. Kuna kipindi ningejikuna mpaka ikawa hata naweza nikatoka damu, lakini bado nasikia kujikuna. Kumbe si ugonjwa wa kawaida, kumbe hii si ugonjwa wa kawaida, kumbe hii ni kitu ilibebana kutoka kwa babu, imebebana kutoka kwa baba, na baadaye imekuja imevuka, imeambukia, imeingia kwangu. Sasa wakati huu ambapo wamekuja kuseek maombi na tumeenda katika madhabahu na Nelima nimefanyiwa ibada na wamevunja zile covenants ambazo ziliandamana na jina Nzoka.
Na hilo jina.
Na sasa wamebadilisha jina, nimepawa Musembi.
Musembi.
Believe me or not, sikukaa zaidi ya mwezi mmoja, ule upele ukamwaika. Nilikaa kipindi cha wiki moja na zikaanza kukauka. Wakapigia mchungaji simu, mtoto anaendelea aje? Anaendelea vizuri. Wiki mbili, wiki ya tatu ile kitu ilikuwa ule upele umeisha, umekauka, umeondoka. Na sasa we adapted that name. Na nikaanza kutembea chini ya lile jina. Nikaanza kutembea chini ya lile jina Musembi. Na maisha yangu yakaenda yakibadilika, mambo yakaanza kubadilika. Kipindi hiki sasa nikawa ile situation ya saa yote kukua hospitalini haipo, imeshaondoka.
Umepona.
Nimepona. Na maisha yangu yakaanza kusonga na mbele. Na kutoka pale kuna mambo mengi zaidi yalitendeka, kwa sababu wakati ambapo ninafanyiwa maombi haya, kuna wakati ilifika kwamba wakavunja. Mchungaji alivunja, aliweza kuvunja maneno ambayo shosh alikuwa amezungumza. Kumbuka ya kwamba pale nyuma nimesema ya kwamba wazazi walikuwa wamedinda, walikuwa wamekataa jina hili. Wakati kipindi hiki ambacho nimekaa na kipindi hiki ambacho nimekaa na shoshi yangu, yako yale maneno alikuwa anakaa ananiambia, uliza we, kwani we ulitoka wapi? We ni mbegu gani? Hautawahi toka katika mambo ya tamaduni, vile ambavyo baba yako amekuwa akitaka ifanyike, na kama hawatafika mahali wa cooperate, maisha yako hayatawahi enda vizuri, maisha yako hayatawahi songa vizuri. Na nikatembea chini ya laana ya maneno yale, chini ya covenants ambazo zilikuwa ndani ya lile jina ambalo nilikuwa nimeinherit, nilikuwa nimechukua kutoka kwa babu yangu.
Kwa babu yako.
Unaona? Sasa baada ya kubadilisha lile jina na kuanza kuitwa Musembi, maisha yakaanza kubadilika. Na ndipo nataka msikilizaji wangu aelewe, afahamu ya kwamba kuna nguvu ndani ya majina. Sasa hii niliijua kwa sababu kipindi cha zaidi ya miaka 13 nilikaa chini ya curse ya jina ambalo nilibeba, ambalo nilikuzwa nalo, ambalo lilikuwa ni la Ni
La laana.
la laana. Sasa yale baada ya sasa kuja kufikia kuvunjwa yale zile covenants zikavunjwa, yale maneno yakavunjwa, yale maneno yakaharibiwa, ule ugonjwa, ile tatizo la mwisho lilikuwa limenishika la ile mambo ya kujikuna, hiyo kitu ikamwaika, ikapotea.
Ikapotea.
Na kutoka pale mambo yakabadilika, situation ikachange. Yale magonjwa yalikuwa yananipata wakati mwingine kuumwa na kupumua na nguvu, wakati mwingine ni kama kuzirai na kuanguka, yakawa hayapo tena.
Now, what was the reaction of your shosho after umepona, umefanyiwa maombi nini? Najua
It was never well. It was never good. Uhusiano uliendelea kuharibika. Aliumika sana na jambo lile, lakini kuna jambo ambalo lilifanyika. Wazazi wangu walikuja wakahama,
Oh, wakatoka kwa boma.
wakatoka kule, kwa sababu sasa walielewa ya kwamba kulikuwa na matatizo na kulikuwa na matatizo. Na kipindi hiki tulikuwa tunakaa maeneo ya Machakos. Sasa baba yangu alikuja akanunua shamba maeneo ya Coast ya Mombasa, na tukahama kutoka Machakos.
Mamako ni Mcoast?
Baba ni Wakamba, wote ni Wakamba, wakahamia Coast, maeneo yanaitwa Shimba Hills.
Oh, wote ni Wakamba lakini wakahamia Coast.
Sasa wakaenda wakanunua mashamba kule na tukaanza kukaa kule na tukaanza kukaa kule. Tulipoenda kule maisha pia yalibadilika zaidi, kwa sababu sasa tulihama kutoka maeneo ambayo mahali ambapo nilikuwa nakaa na shush, na kule ambako nilikuwa nimelelewa, na kule ambako tulikuwa tumelelewa. Kule tulikuwa tunapitia shida zilikuwa nyingi sana
Kule
huko Machakos, maeneo ambayo sasa tulikuwa tunakaa.
okay.
Sasa wakati ambapo tulihamia kule, maisha yakaenda yakaanza kubadilika, boma letu likabarikiwa, maisha yakaanza kugeuka. Kulikuwa na mauzito sana ya mambo mengi. Kumbe wakati ambapo nilirudi sasa, nikataka niliapa, sasa nilipokuwa mkubwa na nikawa niko na ability ya kufuatilia mambo. Sasa nikaelewa ya kwamba kipindi kimoja, sasa hizi ni habari bado napawa na baba. Kipindi kimoja nyanya yangu aliongelea mambo mazito juu ya mchanga wa eneo mahali ambapo tulikuwa.
Oh, okay.
Sasa kuna kipindi ambacho alichukua mchanga na akazungumza akasema ya kwamba huku ni kwangu, na akaongea maneno yalikuwa mazito, akasema ya kwamba mmekuwa mkikataana na yale mambo ambayo ninawaambia.
What?
Sasa kumbuka ya kwamba nimeshapona, mambo yamebadilika, hali imebadilika. Shosha akakuwa wild, akakuwa hali yake hakufurahia na jambo hili, alienda level 2. Level 2 sasa ikawa alichukua mchanga na akazungumzia ule mchanga na akasema kwamba mmekuwa mkikataana na mambo yangu, mmekuwa mkikataana na yale mambo ambayo ninawaambia. Sasa mimi ndiye nimewazaa, na yale mambo yote ambayo mmekuwa mkikataana nayo mtaelewa ya kwamba, mtajua ya kwamba mmetoka katika generation hii na mmetoka, lazima mkubaliane, mimi kama mzazi wenu mkubaliane na yale mambo ambayo ninayasema na nayapeana kwenu. Sasa kipindi kimoja baba yangu ananiambia kwamba alichukua mchanga, na baada ya kuchukua ule mchanga akauongelesha. Kumbe kuna laana za mchanga zimeachiliwa za kupambana na kupigana na boma.
Hakuna kuinuliwa, mko tu pale pale.
Hakuna kuinuliwa, tuko pale pale, maisha ikakwama, spirit of stagnation.
Spirit of stagnation.
Na tukakaa kipindi cha shida, matatizo yalikuwa mengi, mimi pamoja na ndugu zangu na wazazi wangu. Lakini baba kwetu tulikuwa tumezaliwa tukiwa watu 8.
Mlikuwa mmezaliwa wangapi? Wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Mimi ni mtoto wa 7 katika ile familia. Sasa wazazi wangu wakakuja wakahama na wakaamua kwenda kutafuta maeneo tofauti tukiwa tunakuwa.
Mkiwa wadogo.
Sasa baada ya kwenda katika the new ground, kuna ufunuo alipawa ya kwamba sasa mkifika kule lazima kabla muingie katika ground ile, kuweni na wakati wa kutafuta mtu wa Mungu akuja abarikishe. Unajua watu wengi mtu anaingianga tu mahali na anakaa tu. Nimepata ufunuo ya kwamba hata wakati ambapo unaingia katika nyumba mpya, unahama from one house, ni vizuri uombe, mfanye ibada, muvunje kama inawezekana.
Ni vizuri uombe. Ibada.
Kuna madhabahu. Unajua wakati mwingine hata nyumba zinapojengwa kuna mambo yanafanywa katika misingi, kuna watu wanachimbia vitu katika misingi ile.
Sana.
Unakuta ya kwamba mtu ameingia katika nyumba, lakini katika ile nyumba anakaa ni magonjwa matupu.
Watu wanakufa katika hilo boma. Na unakuta kwamba watu hawaelewi nini, kwa nini watu wanakufa katika hiyo plot. Kumbe wakati ambapo ile msingi wa ile nyumba ulikuwa unatengezwa, kumbe kuna vitu vilichimbiwa katika ile misingi ya ile nyumba.
Vilichimbiwa
Na mambo yakaanzia pale, na zile madhabahu zikainuka, zikasonga, zikaendelea, zikaanza kuitisha dhabihu, na zitaitisha dhabihu ya wale watu ambao wako ndani ya nini, ya ile nyumba. Sasa akaambiwa kwamba sasa unapoenda huko muende mfanye ibada, muhakikisha kwamba mmebarikisha ile, ndio huo mchanga uende wabariki, wakubali. Tulipohamia kule Nelima, maisha yalibadilika, magonjwa yaliisha, na baraka zikaanza kuingia.
What?
Mungu akaanza kufungua milango. Wazazi wangu wakaanza kule kung'ang'ana, tulikuwa tunang'ang'ana wakati ambapo tulikuwa tunakaa kwa shosh, kule kung'ang'ana kukaisha. Baba yangu akainuka akabarikiwa, milango ikafunguka, na kutoka pale ndio milango ilianza kufunguka, because nakumbuka kipindi kile ilikuwa hata kwenda shule kulipiwa karo kwetu ilikuwa ni shida, ilikuwa ni matatizo. Lakini milango ikakuja ikafunguka, neema ikakuja ikafunguka, mambo yakaanza kufanyika na njia zikaanza kufunguka, maisha ikaanza kusonga, ikaanza kusonga, ikaanza kusonga. Na kutoka pale nikajifunza mambo mengi ya kwamba kuna nguvu katika majina tunayobeba. Laana inaweza ikaachiliwa kwa jina lako na ukapitia yale mambo ambayo wale watu ambao wako juu yako wamepitia.
Wamepitia.
Na hii laana niliipitia kwa kipindi cha zaidi ya miaka 13. Kumbe ninakufa jina, ninakufa nzoka. Yale mambo ambayo nzoka, jina nzoka ilikuwa imebeba, yale mambo nimeyabeba. Lakini ashukuriwe Mungu, wazazi wangu wakakuja wakafikia mahali wakaelewa, wakafahamu. Walipofahamu wakajipata kwa mtu wa Mungu. Walipofika kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu akakuwa na ability ya kuvunja. Sasa level ya pili, wakati ambapo mama nyanya aliona ya kwamba hii sasa imevuka mipaka na yale magonjwa yalikuwa yananifuata yameshafika mwisho. Sasa ndipo alikuja akachukua mchanga, akaachilia laana kwa mchanga maeneo ambayo tulikuwa tumekaa. Ikawa sasa ni ugumu, ni uzito wa maisha, mambo ni magumu, mambo ni mazito, hakuna kuendelea, hakuna kufaulu, hakuna lolote ambalo linafanyika. Lakini hiyo ikasonga, ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Baada ya walipopata revelation tukahama, wakaenda wakanunua shamba maeneo ya Mombasa, maeneo yanaitwa Shimba Hills, mahali panaitwa Mwabila. Tulipoenda kule mtu wa Mungu wakatafuta mchungaji kule, akakuja akabarikisha boma letu, na baada ya kubadilisha boma letu maisha ikaanza kubadilika. Na kutoka pale another regime ikaanza ya baraka na maisha ikaanza kusonga. Sasa pale ndipo niliendelea hivyo, nikakuwa ni katika kule Mombasa. Sasa ndipo na mimi nilikuja nikafikia mahali nikapata an opportunity ya kupata kanisa mahali ambapo ningeweza kuingia. Na nilienda kanisa moja liko pale mjini Ukunda, la mchungaji mmoja anaitwa Askofu John Bosco Wainya na Reverend Patricia Bosco. Hao ndio wazazi wangu wa kiroho.
Kwanza uliweza kumaliza masomo yako?
Mungu alinisaidia. Ni baada ya zile laana kuvunjika na zile kazi kuvunjika, niliweza kuendelea na masomo. Nikaendelea, nikasonga, nikafika, nikaenda high school, nikamaliza high school. Baada ya kumaliza high school, kipindi kile ndipo sasa Mungu alifungua milango nikajipata kwa kanisa ya huyu mchungaji anaitwa John Bosco Wainya.
Huyo Bosco.
Ndio pale mchungaji yule naye akaendelea kuniolea na kuniombea, nikakuwa nikatoka pale nikapata an opportunity ya kuendelea na masomo ya kithiolojia, na nikaendelea pale, Mungu akanifungulia milango, nikafikia mahali nikakuwa mtu wa Mungu. Na kipindi kile sasa nikiwa pale katika ulelezi wa mchungaji, ndipo nilijifunza mambo mengi, nikaelewa nguvu iliyopo katika majina. Na leo ndio maana nimeamua kwamba ni share testimony ya vile jina hili nzoka lilinitesa, testimony ya vile ambavyo baada ya laana hii kuvunjwa ya jina hili, vile ambavyo nyanya hakutosheka, aliendelea akachukua mchanga na akapuliza na akazungumza maneno yalikuwa mazito, akaachilia kasi ya mchanga ya maeneo ambayo tulikuwa.
Sasa ikabidi, kwa sababu baba alikuwa amefikia mahali amekuwa enlightened, akafikia mahali akajiita kama mkutano. Tumeongea juu ya kujiita kama mkutano. Wakati ambapo umeona hali zimekuwa ngumu, wakati ambapo umeona hali zimekuwa nzito, unafikia mahali unaenda, unafikia mahali unaenda, unajiita kama mkutano. Unajiuliza kwa nini hii inafanyika? Kwa nini hii inafanyika? Sasa matatizo baada ya nilipopona, nimeendelea na masomo, ninaendelea vizuri, hii kitu kuuma nyanya, ndipo sasa alichukua mchanga na akazungumza, akainvoke yale maneno ambayo aliinvoke, na shida zikarudi tena. Nakumbuka nilipoenda high school, wakati mwingine ningekaa kipindi kirefu, ningekaa karibu term mzima nikiwa nyumbani, hakuna school fees. Baba anafanya kazi Ya, tukiwa kule Mombasa.
Mkiwa kule Mombasa.
Nilikuwa nasomea shule ilikuwa inaitwa Mazeras High School.
Oh, Mazeras.
Mazeras High School. Nilikuwa naweza nikakaa term mzima nikiwa nyumbani, nikiwa sisomi. Baba anafanya kazi, lakini pesa haitusaidii. Pesa haisaidii. Manake ilikuja ikafikia mahali baba akapata kazi ya ualimu. Akawa anasomesha. Mshahara anapata, lakini ile pesa hata inapokuja kwetu haiwezi katusaidia. Ile pesa ikawa haiwezi katuinua, hatuwezi tukasonga, hatuwezi tukafika popote. Nakumbuka kuna kipindi nilikaa mwaka mzima nyumbani, watoto wakisoma.
nyumbani,
Kipindi kile nilikuwa form 2, watoto wakisoma, niko nyumbani, pesa inapatikana, lakini pesa haitusaidii. Kuna watu wengi kabisa, unafanya kazi, unapata pesa, lakini ile pesa haikusaidii. Na wakati mwingine mtu anakosa kujiita mkutano, ajiulize kwa nini mimi napata pesa, ninafanya kazi, ninafanya kila kitu. Kumbe unaweza ukawa unapata vitu, lakini zikiwa chini ya laana, unakuta kwamba uta struggle, utang'ang'ana. Sasa tukapitia kile kipindi, lakini baada ya kuhama na ile laana ikaenda ikakatwa, ikavunjwa, baraka zikaanza kuachiliwa. Sasa kutoka pale tukaanza tukainuka, maisha yangu yakabadilika. Kumbuka yale magonjwa tulibadilisha jina. Sasa siitwi Nzoka tena, lakini ninaitwa Musembi. Mambo yakaanza kubadilika. Sasa pale katika ulelezi wa mchungaji niliyokaa chini yake, nikaanza kuelewa ya kwamba kuna nguvu katika maneno, kuna nguvu katika majina. Unaweza ukatembea chini ya jina fulani na lile jina likaanza kuleta. Zipo tamaduni ambazo wakati mtoto wa kwanza amezaliwa katika boma anapawa jina la baba, anapawa jina la mtu fulani katika ukoo ule.
La mtu fulani.
Na mara nyingi unakuta ya kwamba ile tamaduni ama zile madhabahu mtu huyu alikuwa anatembelea, mara nyingi utakuta ya kwamba zile madhabahu zitarudi tena, asifanye nini? Zitembelee mtu huyu, zipitie katika maisha ya mtu huyu. Kama alikuwa ni ulikuwa umepawa jina la anti, na anti hakuwahi zaa, alikuwa ni tasa. Kama wewe ni msichana, ile roho ya utasa iko inakuingia, na unakuja unafikia mahali umeshaoleka, umekaa miaka 2, miaka 3, miaka 10, miaka 15, hauna mtoto.
Inakuingia.
Kumbe ni inheritance ya lile jina la anti yako uliyopewa ambaye alikuwa ni tasa. Unaona? Unakuja unaingia katika ndoa, na ile ndoa unang'ang'ana, ulipawa jina la nyanya yako, na nyanya yako hakuwahi kuzaa. Nyanya yako hakuwahi kukaa katika ndoa moja. Alikuwa anatoka kwa ndoa hadi ndoa, ndoa hadi ndoa. Shida ni nini? Kumbe uliinherit jina la nyanya ambaye angeweza weka nini? Ndoa. Sasa unakuta ya kwamba miaka haijaenda sana, lakini umeenda ndoa hii, umetoka umeingia hii, umetoka hii umeingia hii, ndoa 5, 6, 7, 8, mpaka ufikie mahali ujiite kama mkutano. Ujiulize kwa nini ndoa nyingi namna hii? Unaona? Na unapopata ile revelation, na unapopata nabii aliye na uwezo wa kuvunja yale madhabahu, unaingia kwa ndoa na unaendelea. Kwa hivyo ni muhimu kuangalia majina. Ni majina gani tunapatia watoto wetu? Mimi personally, story yangu ni kwamba niliteseka kwa sababu ya jina Nzoka, ambayo ilikuwa ni tradition ya culture ya Kikamba. Tamaduni.
Manake babu yangu alikuwa anafanya mambo, alikuwa anataka nyanya yangu alikuwa anataka ni inherit tradition ya babu, kwa sababu alikuwa anafanya mambo ya kiushirikina ushirikina. Na kuna mambo fulani ambayo alikuwa anatumika kufanya. Sasa alitaka ni inherit ile. Sasa kwa sababu ya baba yangu kukataa, ikabidi nikapitia kipindi kigumu. Si katika wakati wa kuzaliwa, magonjwa yameanza immediately. Si wakati ambapo nimekuja nimeingia katika shule ya upili, nikawa naweza nikakaa kipindi cha mwaka karibu mzima niko nyumbani, na baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, lakini kule pesa zinaenda, hawawezi wakaeleza. Hawezi wakaeleza. Lakini sasa baada ya haya mambo kuja kuvunjwa, mambo yakaanza kubadilika. Wazazi wangu wakabarikiwa. Mimi nilipomaliza high school nikapata opportunity ya kuingia katika kanisa, na nikapata mchungaji mzuri ambaye alinipitisha katika ulezi na akavunja zile kasa za mchanga, maneno yaliyokuwa yamezungumza katika maisha yangu, na vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika kule nyuma. Maisha yakakuja yakabadilika, yakaanza kubadilika, na kutoka pale neema ikakuja ikaongezeka. Nilikuja nikafikia mahali Mungu akaweka ndani yangu roho ya uchungaji pia.
Amen.
Na kutoka pale nikaanza kufanya kazi.
Labda ni hiyo roho walikuwa wanapiga vita.
Inawezekana.
Manake ikakuwaje tu out of, umesema umezaliwa 8, eh?
Tumezaliwa watoto wanane.
Out of 8, wewe ndio ukapigwa vita na jina.
Yes. Inawezekana ni kile ambacho Mungu alikuwa ameweka kule. Na ndio maana mara nyingi hata mimi wakati ambapo nahudumu na ninafanya kazi ya huduma, kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi ni apostle by making. Mara nyingi ninahubiri out of experience, nahubiri out of yale mambo ambayo nimekumbana nayo, yale mambo ambayo nimepitia, yale mambo ambayo nimekutana nayo katika maisha. Napenda sana kuminister out of experience. Na ndio maana leo hii niko hapa katika runinga hii, ili kwamba niweze kuzungumza na watu na niwaeleze yale mambo ambayo mapito, ushuhuda, historia ya mambo ambayo nimepita na mahali ambapo nimetoka mpaka mahali ambapo nimepita.
Ambayo umepitia.
Leo hii niko na ability ya na nimesaidia watu wengi kwa sababu ya tu yale mambo tu ambayo nimekutana nayo, nimeona nikipitia, na niliteseka sana kwa sababu ya jina hili. Na baada ya kufuatilia historia ya baba nikakuta ya kwamba same same things ambazo nilikuwa napitia kipindi hiki ndicho baba alikuja akapitia.
Alipitia.
Sasa hiyo imenipatia nguvu, imenipatia an ability ya kuweza kufikia watu, na nimeona ikifanya kazi. Names have meaning. Nelima. Maneno ya watu ambao wametupita umri, ambao umri wao, matatizo yote ambayo nimepitia ni yale ule uweza na yale mamlaka ya shosh, ambayo shosh ambayo unajua ni mzazi na ni mzazi yuko pale juu.
Na yuko hai?
Aliaga.
Okay.
Aliaga. Aliaga kipindi cha kule nyuma. Na yale maneno ambayo alikuwa amezungumza, kuchukua mchanga, kuuzungumzia, kuutabiria na kuupuliza na kuachilia, hiyo laana ikatusumbua, ikaachilia ufukara ambao ulikuwa ni mwingi. Na ufukara huu ulikuwa ni mwingi kabisa katika boma, wakati baba na mama bado wanatia bidii, wanafanya kazi, wanapata pesa, lakini ile pesa haiwezi ikawasaidia.
Wasaidia.
Kumbuka kuna maneno nyanya alikuwa amewazungumzia kwa sababu ya kung'ang'ana na yeye, akitaka niitwe Nzoka, na wao wanataka waite mtoto wao jina la kikwao. Pia kuna yale maneno nyanya alikuwa ameongea juu yao. Sasa iliashiria haya matatizo huku kung'ang'ana. Kumbuka kuna hii kipindi ya kuchukua mchanga na kunenea ule mchanga, ikawa tukiwa tunakaa katika lile boma, kukawa hakuna chochote kinaweza endelea. Hakuna chochote kinaweza endelea. Nakumbuka majira fulani tulikuwa hata mafuta taa kwetu inaweza ikakosekana, na baba ni mwalimu. Unakuta ya kwamba tunasoma, tunafanya revision na moto wa kuni, moto wa kuni ndio tupate light, kwa sababu ufukara, umaskini. Wakati mwingine unaweza ukapitia umaskini mpaka hata maskini akawa anaweza akakuita maskini.
Maskini akuite maskini.
Maskini anakuita maskini, maana ule umaskini umetembelea, umepitia chini yake, ni yule ambao umepita kipindi kiwango, ni yule ambao umeenda juu, umeenda beyond, mpaka unakuta kwamba a poor person Hata yeye anakuita poor because of your level of poverty. That is the kind of poverty tulipitia. Na kumbuka tunapitia hiyo poverty, baba akiwa mwalimu, mama akifanya biashara. Kwa sababu gani? Laana, spoken words, maneno yaliachiliwa. Unaona, inheritance ya majina ambayo tulikuwa tumebeba kutoka kule juu na yakawa yametuandama, yakawa yametufuata. Lakini kipindi kilipofika na nguvu iliyokuwa katika majina, jina hili ilipovunjwa, mambo yakabadilika, magonjwa yakaisha. Laana hii ya mchanga ilipokuja ikavunjwa na ikakatwa na mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, ikaharibika, familia ikaanza kubarikiwa, ikaanza kuinuka, baba akawa maisha inasonga. Sasa pale ndipo kwetu niliona kitu ya kwanza imenunuliwa, baba amenunua baiskeli. At least tukaona maisha imeanza kubadilika, at least kuna kitu inaweza beba watu, inaweza fanya hii na ile, maisha ikaenda ikibadilika. Mimi nilipokuja na nikapata mtu wa Mungu na mtu wa Mungu akaendelea kunilea katika malezi na nikaelewa vile ambavyo madhabahu za majina zinafanya kazi, vile ambavyo laana za mchanga zinaweza zika affect watu, maisha ikabadilika. Nilikuja nikasoma katika shida ile, lakini baadaye nikakuja nikamaliza, nikapata opportunity ya kwenda university nikamaliza. Mungu akanichagua nikakuwa mchungaji, nikakuwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu akanipatia ability ya kutembea katika huduma ya deliverance, ya kufungua watu, kwa sababu niliwahi pitia, niko na ushuhuda, niko na testimony, niko na mambo nimeona vile haya mambo yanaweza kafunga watu, na nikakuwa na ile belief ya kwamba oh, kumbe jina linaweza likaleta shida hii, kumbe mchanga unaweza ukaongeleshwa, na baada ya ule mchanga kuongeleshwa ukaleta madhara, ukaleta matatizo, ukaleta matatizo.
Amen.
Kumbe unaweza ita tu mtoto wako jina, ukamuita jina la babu, na yule babu alikuwa anatembelea chini ya ushirikina, yale maroho yakamtembelea. Ukampatia jina la nyanya, na yule nyanya alikuwa anapitia ma difficulties fulani katika maisha. Maybe babu alikuwa ni mtu wa kulewa, alikuwa ni wa pombe, alikuwa anaitwa Musyoki, na ukakuja alikuwa anaitwa Munyoki, na ukakuja ukampatia lile jina la Munyoki.
Munyoki inamaanisha pombe, mlevi.
Munyoki inamaanisha pombe, mtu ambaye anapenda pombe. Ile roho ikakuja ikaingia ndani ya yule mtoto. Ako darasa la 4, la 5, la 7, lakini ameanza kulewa, ameanza kutembea chini ya pombe. Kumbe ni laana ya jina, amebeba laana ya lile jina ambalo alipawa la mzazi, na likakuja likaleta madhara. Kwa hivyo nataka msikilizaji wangu uelewe ya kwamba majina yako na nguvu, yako na uwezo. Ninakupatia stori yangu, ninakupatia ushuhuda wangu wa mambo ambayo nilikumbana nayo kwa sababu ya jina, kutembelea katika jina, na mambo mengine ambayo baada ya kukaa na huyo shosh ambayo alitaka ni inherit jina hili, nikapitia mazito, nikapitia magumu, lakini ino ilipokuja ikavunjwa, leo hii nimebarikiwa.
Amen.
Maisha yangu yamebarikiwa. Mungu amenibariki. Sasa tunatembelea katika huduma ya ukombozi na kusaidia maisha ya watu. Mimi ni mchungaji, mke wangu bado ni mchungaji.
Wow.
Watoto wetu wamebarikiwa.
Kwa hivyo ulikuja ukaoa na watoto wangapi?
Nilikuja nikaoa, Mungu alikuja akatubariki na watoto wawili, na msichana na kijana.
Oh.
Maisha yetu yakabarikiwa, tukabarikiwa. Kwetu sikuwa nimeona ile gari ya kwanza iliyokuja kwetu ilikuwa ni wheelbarrow ya kusukuma na baiskeli.
Na baiskeli.
Leo hii Mungu ametubariki, magari kwetu si shida, ninaendesha.
Amen.
Familia yetu imebarikiwa, tumefanya mambo. Mke wangu ni mchungaji, anafanya kazi ya huduma pale katika mji wa Emali. Tuko na kanisa kubwa mahali pale, pale ndipo ambapo anahudumu. Tuko na makanisa maeneo tofauti. Leo hii niko Kitengela, na huku Kitengela nasaidia watu wengi kupitiana na ushuhuda na mapito ambayo personally nimewahi yapitia, nimewahi yapata katika maisha yangu.
Amen.
Na I have a reason, niko na sababu ya kushukuru Mungu. Na ninajua ya kwamba mtazamaji wangu kama atachukua nafasi ya kujiita tu kwa mkutano, uangalie tu maisha yako na uangalie tu yale mambo ambayo unapitia, uanalyze tu maisha yako Na uangalie yale mambo ambayo unapitia na unayapitia katika maisha, utafika mahali na utakuwa na uwezo, utakuwa na ability ya kuona hii si kawaida, hii si kawaida, hii si kawaida.
Ni kweli.
Wakati ambapo unaangalia hivi na kuona ya kwamba hii na hii na hii si kawaida, huo ndio wakati ambapo unaanza kuchukua hatua na unaanza kuchukua hatua ya kuona ya kwamba hii ndio nitafanya, haya ndio nitafanya. Na that is my testimony. Na ninashukuru Mungu kwa sababu najua ya kwamba mtazamaji anapoenda kuanalyze na kuangalia maisha yake na kuona ya kwamba nimepitia hii, nimepitia hii, nimepitia hii, na apate ile nafasi ya kujiita na kuona ya kwamba it is not normal, si kawaida. Mambo inaweza ikatendeka tukayachukua ya kawaida, lakini wakati mwingine ikawa inabebana na mambo yaliyotukia, matukio ya huko nyuma, aidha ya majina, aidha ya maneno yalizungumzwa, aidha ya maneno yalizungumziwa katika michanga yetu na yakaleta matatizo katika maisha yetu.
Ni kweli.
Ninajua na ninaamini ya kwamba kutakuwa na utofauti.
Okay. Kwa hivyo mchungaji, nyinyi mliweza kuhama mkaacha wazazi kule Mombasa? Na wewe na familia yako sasa.
Familia yangu sasa. Baada ya kukua na neema na kwa sababu ya mambo ya huduma, na wito wa kiungu, baadaye tulihama tukatoka kule tukakuja katika kaunti ya Makueni.
Okay. Huduma. Okay. Okay.
Tukaanza kutoka kaunti ya Mombasa tukakuja kaunti ya Makueni. Na pale katika kaunti ya Makueni tukaanza ministry, tukaanza huduma, na huduma yetu ikaanza kupanuka, maana sasa zile laana zilivunjika. Ile laana ya jina la Nzoka nilikuwa ninatembelea ilivunjika. Kwa hivyo tulihama tukaenda katika mji wa Makueni. Tulipoenda katika mji wa Makueni tukaanza ministry, na ile ministry imepanuka.
Wow.
Imepanuka, imesonga. Tuko na makanisa maeneo ya Makueni, tuko na makanisa maeneo ya huku Nairobi, tuko na makanisa maeneo ya Kisii, maeneo tofauti.
Wow.
Tuliweza kupanuka. Lakini naamini ya kwamba hii yote ilifanyika kwa sababu ya zile laana ambazo zilikatwa. Kwa sababu mama yangu alikuwa ananiambia ni Mungu amenihifadhi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa nimetembelea katika jina hili Nzoka, nilikuwa nafikia mahali nagonjeka mpaka inafikia mahali wanaangalia hivyo nasema kwamba huyu kuishi kwake ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. Yes. So tukahama tukakuja maeneo ya Makueni na ministry, huduma yetu ikaanza kupanuka. Na huduma yetu ni huduma ya deliverance, ni huduma ya ukombozi. Na hayo ndiyo mambo ambayo Mungu, ndiyo laini ambayo Mungu ametupatia kuweza kutembelea. Yes.
Wow. Kwa hivyo mchungaji, tukiendelea kumalizia, ningependa tugusie hii laana ya shamba, ya udongo.
Yes. Hii laana ya udongo, ya mchanga.
Madhara ni gani? Apart from ile ya umaskini nini, guzia tu kidogo ili kusaidia mtazamaji.
Madhara. Oh yes. Mchanga unaashiria mambo mengi, na mara nyingi ni vyema sana kuangalia mambo ambayo yanahusiana na especially laana ambazo zinahusiana na mambo ya mchanga. Na mara nyingi laana hizi uanga zinaweza zikatokea especially kipindi kama kile ambacho watu wanavurutania mambo ya mchanga. Unajua land ni scarce kwa watu wengi. Na unakuta ya kwamba mara nyingi unaweza kuta ya kwamba katika familia nyumba ile inapigana na hii kwa sababu ya shamba. Mnaweza kuwa mko na shamba ndogo na uncle huyu na huyu wakawa wanazozana na wakawa wanavurutana kwa sababu ya shamba ndogo.
Ya shamba.
Na katika yale mambo ya kugawanya lile shamba kukatokea maneno. Na huo ndio wakati ambapo watu wengi huenda katika ushirikina, wakachukua mchanga wakapeleka kwa waganga. Na wanapopeleka ule mchanga unapozungumziwa na laana zinapoachiliwa katika ule mchanga, huo ndio wakati unaweza pata ya kwamba katika ile familia unakuta kwamba watu wanakufa ovyo. Unakuta ya kwamba baada ya kila miaka kadhaa kuna kufa mtu katika lile boma. Kwa sababu gani? Kuna hasira ilitokea na kuna maneno yalikuwa invoked. Okay, mumekatalia kwa ile shamba, kaeni, lakini tutaona kama mtakaa. Kumbe ile laana ilienda ikaachiliwa kule, ni ya kwamba wamekatalia hapo, wacha wakae, lakini watakufa waishi. Alafu kunaanza kuwa na ile sequence. Kunaanza kuwa na ile sequence ya death. Unakuta ya kwamba baada ya miaka 3 panakufa mtu. Baada ya miaka 3 panakufa mtu. Boma ambalo lilikuwa na watu wengi Linaenda likipungua watu, makaburi yanaenda yakipangana. Kwa sababu gani?
Mm.
Mchanga. Kuna laana zimeachiliwa katika mchanga ule. Kuna laana, kuna maneno yalizungumzwa, mchanga ule uliongeleshwa.
Mm.
Na ndiyo maana mchanga ni very very important, na ni muhimu kuelewa ya kwamba katika mchanga, hata wakati unaingia katika town mpya, kitu cha kwanza Nelima cha kufanya, tamani mchanga ule ukukubali.
Mm. Mm.
Fanya madhabahu ya ule mchanga ukukubali.
Mm.
Unaweza ingia town kama hii ya Kitengela na ikukatae.
Mm.
Hii town mchanga wa Kitengela ukikukataa, hata utafute kazi wapi, hata ukuwe na makaratasi gani. Nimewahi ombea watu ambao mtu yuko na makaratasi mengi, amesoma, yuko na madigrii, yuko na hii na ile na ile na hii, lakini hakuna mahali anapata kazi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Ground ikikukataa, mchanga wa mahali ukikukataa, ama mchanga wa maeneo ambao mmezalika. Na ndio maana tulihama, ndio maana wazazi wangu waliamua kuhama, kwa sababu mchanga wa eneo ambalo tulikuwa tumekaa ulikuwa umetukataa.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kitu kingefaulu, hakuna chochote ambacho kingefaulu.
Mhm.
Because kwetu sikuona, hakukuwahi, wakati tulikuwa tunakaa upande ule wa Machakos, sikuwahi kuona ng'ombe, sikuwahi kuona mbuzi.
Mm. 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 Mm.
Wazazi wangu hawangeweza kulea chochote kikafikia mahali kikawa kinaweza kikainuka, hakuna. Lakini tulipohamia kule Mombasa na mchanga ukaenda, wazazi wangu wakakuwa na ufunuo huu, na wakaenda waliponunua kule, kukafanywa ibada, wakaomba, watumishi wa Mungu wakakuja wakaomba, wakafanya madhabahu ya kuvunja kama kunaweza kuwa na laana zozote za kimchanga ambazo ziko kule kwetu.
Mm. Mm.
Tukaanza kulisha ng'ombe wa maziwa, kuku wakakuwa wengi.
Hamkuwa mngeweza kukuwa na ng'ombe kule sasa Machakos?
Wakati ambapo Machakos kwa shushu, wakati ambapo tulikuwa tunakaa kwa nyanya, kwa sababu kumbuka ya kwamba kuna maneno fulani yalitamkwa ya mchanga.
Mm. Mm. Yalitamkwa.
Nimeeleza ya kwamba kuna kipindi nyanya alichukua mchanga na akaongelesha baba, akamwambia umekuwa mkikataana na yale mambo ambayo nimewaambia, lakini muelewe ya kwamba mimi ndio mzazi wenu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na kuna maneno fulani aliongelesha, kumbe alikuwa anaongea na ule mchanga, na kukawa na laana fulani ambayo tulikuwa tunatembelea chini ya mazingara,
Na mliwahi jaribu kufuga ng'ombe, mifugo?
ikashindikana.
Mm.
Ikashindikana.
Mm.
Unakuta ya kwamba because wakati ambapo wazazi walikuwa wananunua kama ni ng'ombe, anaweza kaa wakati ambapo anakuja kuzaa yule ng'ombe anakufa.
Mm.
Wanajaribu kuweka kuku, wale kuku wanafikia mahali unakuta ya kwamba hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu.
Mm.
Wakati laana inatembea, vile vitu vya kuleta faida katika maisha yako havitafanya kazi.
Mm. Mm.
Lakini unaona, unakuta ya kwamba wakiamua kufuga umbwa, umbwa anazaana.
Mm. Juu haina faida.
Unakuta anazaana, lakini wacha waeke ng'ombe, wakati ambapo anazaa anakufa. Mchanga, laana za mazingara, maeneo tulio.
Mm.
Maeneo tulio. Sasa niambie, umbwa akizaa tuumbwa 21 ama paka amezaa paka 10 na, lakini ng'ombe yule ambaye anaweza kuleta maziwa kwa boma, anaweza kuleta nyama kwa boma, anaweza akaleta pesa ambayo inaweza leta school fees, unakuta ya kwamba huyo wakati ule wa kuzaa anakufa.
Ama paka. Mm. Mm.
Ni mbuzi the same.
Mm.
Kwetu upande ule sikushuhudia tukilisha ng'ombe, sikushuhudia tukilisha vitu kama mbuzi, lakini wakati ambapo tulihama, nilianza kuona matunda.
Mm.
Nikaanza kuona matunda. Kumbe siri ni wakati baba alienda kule na akapatana na mchungaji, na yule mchungaji akamsaidia, akamueleza juu ya sasa haya ni mazingira mapya ambayo naingia ndani yake, lazima kukuwe na ibada, na lazima ile ibada ni maeneo haya ya wakubali, mchanga wa maeneo haya uwakubali, mchanga wa maeneo haya uweze kukubali yale ambayo mnafanya.
Akaombea ule udongo. Mm. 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 Mm.
Baada ya kile kufanyika na yale kutendeka, mambo yalichange, mambo yalibadilika.
Mm.
Tukafuga kuku, mayai kwetu yakawa iko, wachungaji wakikuja ni maeneo ya kubarikiwa, mbuzi wakafugwa.
Mm.
Tukafikia mahali wazazi wangu nikaanza kuona for the first time
Mm.
maziwa inakamuliwa nyumbani, inapelekwa katika the nearby shopping center, inauzwa, inaleta pesa.
Mm.
Mama yangu akawa anaweza okota mayai yakapelekwa in the nearby shopping center, yakauzwa, yakaleta hela kwa boma. Wale ndugu zangu wako chini yangu, sasa ikawa kusoma si kung'ang'ana, sio kustruggle, Kwa sababu mazingira imebadilika, laana ya mchanga imeshavunjika, na yale mauzito, yale mambo shush alikuwa ameongelelea mchanga yameshavunjwa.
Mm.
Na baada ya kuvunjwa tukaanza kutembea chini ya baraka. Unaweza ukatembea chini ya baraka. Maisha inaweza ikabadilika, lakini lazima ufike mahali ujiite kama mkutano, ujiulize why all this?
Yeah.
Hauna haja ya kukaa bila mtoto. Maybe angalia katika genealogy yenu, katika family bloodline yenu, maybe lile jina ambalo umebeba ni la auntie. Hakuwahi pata mtoto, hakuwahi eka ndoa, kumbe unatembelea katika hiyo. Maybe maeneo ambayo mnakaa ni maeneo ambayo watu wanakufa, ile boma mahali ambapo mnakaa, maybe kuna mvurutano ulikuwa umeendelea wa udongo, wanang'ang'ania mchanga, wanang'ang'ania shamba, na katika kule kung'ang'ania wengine wao wakaenda wakaingia katika ushirikina. Na walipoingia katika ushirikina wakasema kwamba kaeni, kaeni tu, haina shida, mumekataa na shamba yetu, mumekataa na hapa mahali na ni kwetu. Na wakaenda wakaingia kwa ushirikina, wakabeba mchanga, na ule mchanga ukaenda ukaongeleshwa, ukaenda ukazungumziwa. Mchanga ule unapoenda unapoongeleshwa na unapoenda unazungumziwa, na maneno fulani yanaachiliwa katika udongo ule, unakuta ya kwamba watu wanaanza kukufa. Wanaanza kufa. Miaka ikipita mitatu panakufa mtu, anazikwa. Miaka ikienda mitatu, na wakati mwingine unakuta ya kwamba hata yale mambo yanaua hawa watu ni mambo hayana maana. Ati mtu alilala tu na hakuamka.
Kwa hivyo mchungaji, watu wanafaa kufanya nini kukiwa na ule mzozano, ule mko na shamba, mnataka huyu anataka huyu anataka, the best thing to do, mtu anafaa kufanya nini?
Uwiano, mufike katika position ya kukubaliana.
Kuelewana.
Now, na kama maybe ni mambo ambayo yameenda beyond ability yenu na nyinyi ndio mko right, mko on the right side, lakini sasa mumeshainukiwa na wengine ambao wanapambana na nyinyi, it is good to seek for spiritual intervention. Kutafuta spiritual intervention. Wakati ambapo mmeanza kuona mambo ambayo yanatokea si ya kawaida na kabisa mnajua kwamba kuna mizozano ya mchanga, run for safety, tafuteni spiritual intervention. Na spiritual intervention ni kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimchanga, kuvunja nguvu ya maneno ambayo maybe yaliachiliwa katika mchanga wenu. Na haya yanaweza fanyika kupitia kwa Mungu kufungua milango na nafasi. Mnapata nabii wa Mungu, mnapata mtumishi wa Mungu aliye na revelation. Because mambo ya kiungu ni revelation. Revelation ya neno la Mungu. Unajua mambo hayatendeki for the sake of kutendeka. Mambo yanatendeka through revelation. Sasa wakati ambapo Mungu amewapatia na amewaunganisha na mtumishi wa Mungu aliye na ufunuo, aliye na revelation, because unaweza tu ukaenda ukaombewa, lakini unapoombewa na mtu ambaye hana revelation ya kile ambacho mnakifanya, kama ni mambo ya mchanga, mtu ambaye haelewi juu ya madhabahu za mchanga vile ambavyo zinafanya, laana za mchanga vile ambavyo zina operate. Wakati mwingine nikipata nafasi nitakuja katika runinga hii nieleze watu ni jinsi gani laana zinafanyika. Laana ni nini? Manake watu wengi hawajui laana ni nini. Watu wengi hawaelewi signs ni mambo gani, ni indicators gani ambazo wanafaa kuangalia. Wakati mwingine ukinipa nafasi nitaweza kurudi katika runinga hii na nitakuja nieleza watu laana inatoka wapi, inaanza vipi. Kuna vitu tunaitanga legal ground ya laana. Legal ground ya laana. Kwa nini laana inaweza ikashika mtu akifanya nini? Ni mambo gani ambayo inaweza ikafanyika? Kwa hivyo kwa sasa nieleze mtazamaji ajue, aelewe ya kwamba wakati mivurutano hii imeingia, seek for spiritual address.
Na mwingine atasema labda auze, kama wameelewana, auze kipande chake na aondoke vile babako alifanya.
Kama hata akifanya hivyo, kama nguvu ya yale maneno haijavunjwa, hata muhame muende mahali pengine, yale maneno yako na uwezo wa kufuata. Kwa hivyo
No, after breaking all that altars, ya waone haina haja tusumbuane, twende kwa amani.
baada ya kuvunja the altars, yes, haina haja, yes, tukusumbuane, Wanaweza wakauza kama vile sasa wazazi wangu walifanya. Walifikia mahali hata wazazi wangu hawakuuza, walifanya kuforfeit, wakasema ya kwamba kwa sababu sasa enough is enough, This has become too much, waliamua kuhama.
Mm.
Lakini wakati ambapo unahama, hakikisha ya kwamba ile laana, ile nguvu ya maneno ambayo yameachiliwa, ile kasi ya mchanga ambayo iko katika eneo lile, hakikisha imevunjwa.
Mm. Umeivunja. Mm. Mm.
Na haivunjwi na anybody, inavunjwa through revelation.
Mm.
Inavunjwa na mtu aliye na spiritual authority, mamlaka ya kiroho, ambaye yuko na nguvu ambayo anaweza aka-invoke the word of God, anaweza aka-invoke neno la Mungu, na baada ya kuinvoke lile neno la Mungu, lile neno la Mungu likafikia mahali likaleta a change, likaleta a difference katika maisha ya yule mtu.
Mm. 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 Mm.
Na anapotumia neno la Mungu na anapotumia the right process, spiritual process, ile laana ina nguvu ya kuvunjika.
Mm. Mm.
Jambo moja ambalo Nelima nataka uelewe ni nguvu ya maneno huvunjika, laana ya maneno huvunjika, kubadilishiwa majina katika njia ya kiibada, katika madhabahu ya kiungu, mkifuata process ya kiungu na ya kibibilia, kuna uwezo na kuna nguvu ya hali zile kubadilika na mambo kubadilika.
Mm. Mm. Kuvunjika. Mm. Mm. Wow.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Mchungaji, that was so wonderful.
Thank you so much.
Ningependa kujua nyanyako alikufa kama amemjua Mungu ama alikuwa bado tu yuko duniani?
Nyanya yangu kipindi ambacho anakufa hakuwa amefikia katika level.
Mm.
Alikuwa anaenda kanisa, lakini alikuwa anakaa tu maisha ya kidini.
Mm-hmm.
Unajua kuna wale watu ambao mtu ndio anaenda kanisa lakini hajafikia ile saving knowledge, ile neema ya kubadilika.
Mm. Mm.
Unajua it's one thing kuenda kanisani na it's another thing kuembrace salvation, ambayo ule wokovu unaleta change, unaleta badiliko.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Lakini yeye alikuwa ni mtu wa kanisa, alikuwa ni mtu, she was a, wacha nimuita religious woman. She was a religious woman.
Mm-mm.
Alikuwa anaenda kanisa, alikuwa ni mama ambaye anaenda kanisani, lakini tamaduni hazikuwa zimeondoka katika maisha yake.
Mm.
Oh yes.
Mm. Wow, that was so bad.
Yeah. Yes.
Now, mchungaji, as we wrap up, just give them your number. Whoever will want to talk to you, atake kujua mambo ya madhabahu and all that, ataweza kupigia simu.
Yes. Asante sana Nelima.
Mm.
Majina yangu ni Apostle Ezekiel Musembi. Apostle Ezekiel Musembi ni mchungaji wa makanisa ya Mission Victory Churches. Tuko na makanisa in different areas, lakini kwa sasa niko Kitengela. Kitengela niko na ofisi, ndipo mahali ambapo ninahudumianga watu na ninafikianga watu mahali ambapo tulipo saa hii, na ndipo ambapo ninakuanga kila siku. Ninapatanga nafasi ya kuingia katika ofisi yangu saa 1:30 kila siku masaa ya asubuhi, baada of course ya morning glory. Ninakuwa na muda kidogo wa kwenda kujiandaa, na saa 1:30 ninarudi tena katika ofisi hii mahali ambapo nakuja kufikia watu na kuhudumia watu, na ninakuwa kwa ofisi throughout. Kutoka saa hizo za asubuhi mpaka masaa ya jioni around saa 2:30 masaa ya jioni. Ukija katika ofisi yangu katika mji wa Kitengela utanipata. Na kwa wale ambao maybe utataka kujua tuko wapi na utataka kutufikia, maybe umefika Kitengela na ujui tuko wapi, ama maybe uko nje, ama hata nje ya nje, kwa sababu television hii inafikia hata mataifa ya kule nje. Hata wewe ulio kule katika mataifa ya kule nje, nitakupatia nambari ya simu. Kupitia kwa namba hii, wewe ambao uko katika eneo lolote katika taifa hili la Kenya, uko na uwezo wa kunifikia. Nambari yangu ya simu ndiyo hii, 0710 0710 700 957. Nirudie nambari hiyo, 0710 700 957, 0710 700 957. Majina ni Apostle Ezekiel Musembi, niko katika mji wa Kitengela. Tuko na kanisa mahali pale na ofisi yangu inakuanga katika mji wa Kitengela. Wakati wowote unanihitaji, nitakusaidia. Tutavunja hizo madhabahu. Kama zangu zilivunjwa na zikavunjika, na Mungu akanipatia uwezo wa kuvunja za kusaidia watu, nitakusaidia. Tutaongea. I am a professional marital counselor. I am also a professional psychological counselor. I am a certified mediator.
Ambao Mungu amenisaidia, nimeenda university, nimesomea mambo haya in different universities na Mungu akanipatia taaluma ile. Kwa hivyo ukinipa nafasi ya kuzungumza nawe, ukinipa nafasi ya kuongea na wewe kupitia nguvu za kiroho ambazo Mungu amenipatia na pia masomo tu kidogo yale ambayo Mungu amenipatia katika zile vyuo vya kisomo ambayo Mungu amenipatia kuingia, nitakuwa na uwezo wa kuzungumza nawe. Hiyo ndoa inaweza ikapona. Hizo laana za mchanga zinaweza zikabadilika. Hizo laana ambazo umebebana nazo kwa sababu ya majina ambayo uliekezwa na ulipawa, majina ambayo alikuwa amebeba laana fulani na tamaduni fulani, itikadi fulani, initiations fulani, tutaweza kuvunja zile laana na maisha yako yatatembea chini ya baraka. Kama mimi nilibarikiwa na leo hii naweza nikasaidia wengine, hata wewe maisha yako yanaweza yakabadilika. Thank you so much. God bless you. Ninakupenda. Shalom.